Ni muda wa kuzima TV mbao na kuwasha na mtandao. Endelea kushikilia kodi yako ya ushindi Didas TV, sehemu ambapo unapata yale yote ambayo ulikuwa unatakiwa kuyapata, na huu ni mwendelezo katika kuyapata yale yote mazuri ambayo tunakuletea wakati wote. Mimi ni papi wa moto kabisa, Ismail Mshana, the only one king, bila kusahau nyuma ya kamera tuko naye Nelly Milo. Endelea kusalia nasi ujue leo tumekuandalia nini na nani tunaye. Easy big time kwa wewe ambaye umeendelea kusalia nasi mpaka muda huu, na leo tunaye ROLEXAIZ, tumekuja kuzungumza naye mawili matatu juu ya mambo makubwa yanayoendelea juu yake. Inakuwaje mwanangu?
Kama kawa, niambie.
Shwari, unyama ni mwingi.
Mungu fundi.
Kuna vitu heavy tinted kali mwanangu, mikononi kuna vitu heavy sana.
Kama kawaida unyama ni mwingi, si unaona?
Sasa Oktoba 3, kwa maana ya juzi tu umetoka kuachia goma lako jipya Sitaki Shobo. Idea Sitaki Shobo imekuja vipi kulingana na haya ambayo yalikuwa yanapita, au kama mtunzi tu umeendelea kufanya ule ubora ambao unafanya wakati wote?
Mimi ni mtunzi ambaye kila siku nafanya nyimbo za tofauti tofauti, na idea Sitaki Shobo ni wimbo tu ambao ni tayari nishaandikaga muda mrefu, ulikuwa ndani. Kwa nimeona muda wake umefika ndio maana nimeutoa.
Huyu ndiye ambaye amekuwa hitmaker wa ngoma ambazo anazitoa licha ya kuwa na maneno kwamba Rolex ana delay, ilikuwa anatakiwa atoe vyuma kila nyakati, na sasa inabidi atuambie mwenyewe mpangilio wako wa kutoa kazi uko vipi, kwa sababu mashabiki zako na familia yako kwa ujumla inahisi wewe ni mtu ambaye unatakiwa kutoa ngoma kila nyakati.
Familia yangu, mashabiki zangu, watu wote ambao wananifuatilia unatamani kuona kila siku naachia kazi na kazi zinatoka. Mara kwanza kuna kipindi ambacho nilikuwa nimekaa kimya kidogo kwa muda fulani sababu ya uongozi, maana mwanzoni nilikuwa na uongozi ambao ulikuwa unanisimamia, ila sasa hivi siko na uongozi. Kwa hiyo tangia nitoke ndani ya uongozi nimeanza kuachia kazi zangu sasa back to back, na watu wanapenda, wanaaminia, ndivyo wanavyotaka. Kwa hiyo mimi naachia kazi na watu waendelee kufurahia.
Sitaki Shobo tumeiona audio na imetoka tarehe 3 Oktoba. Tutarajie ama mipango yako ya kutoa video ipo mpaka lini mwanetu?
Sitaki Shobo video bado kabisa, nyimbo ndio kwanza na siku ya tatu leo bro. Sasa hivi tunaandaa video ya Where You Are. Ya Where You Are ndio wimbo ambao sasa hivi umeanza kwenda, yani umeenda ni Afrika Mashariki, Tanzania, wapi na wapi. Ni wimbo sasa hivi watu wameupokea kwa ukubwa sana. Kwa hiyo ni wimbo sasa hivi ndio ambao nadili nao kushoot video na natarajia kufanya remix. Kuna remix ambayo nimeombwa kutoka Kenya. Na remix.
Wow. Ngoma imevuka mpaka nje ya mipaka ya Tanzania kwa maana ya Afrika Mashariki. Tutarajie Rolex atakuja na Mkenya kufanya remix ya Where You Are, si ndivyo?
Yeah, kuna remix ambayo inakuja Where You Are ambayo nataka nifanye na Mkenya. Wao wenyewe wamependa uwezo wangu, wamependa ngoma. Kwa hiyo tutafanya remix ambayo itakuja kutoka. Kwa hiyo kabla remix pia tutaanza kuachia video ambayo niko mwenyewe ambayo ipo, then tutakuja kutoa video ya remix na audio yake.
Imebaki miezi michache tu kabla ya mwaka kutamatika. Mipango yako iko vipi kwenye game kabla ya mwaka 2023 haujatamatika, tukiwa tunaanza kuanza mwaka mpya? Mipango iko vipi na kuna kolabo gani ambayo huko umeiandaa?
Mipango ni mikubwa sana, kazi zipo nyingi zinakuja, na kazi na wasanii wakubwa, tuna kazi kama na Nenga pia inakuja. Ya, na kazi zangu mimi mwenyewe ambazo pia natarajia kuja kuziachia baada ya kuachia video ya Where You Are, nitakuja nitafanya video ya Sitaki Shobo, nitaachia video. Kazi zingine tutapeana feedback nini kitaendelea.
Unaweza ukatuibia siri kidogo kwamba ni mnyama gani ambaye atakuwa ameshikilia kamera kwenye ngoma ya Where You Are?
Madirector ni wengi kwa sababu madirector wananitafuta ni wengi sana ambao wanataka wafanye video. Ile video kwa sababu nyimbo imeenda. Kwa hiyo wamejitokeza madirector wengi sana ambao wanatamani kufanya kazi na mimi, wamependa nyimbo. Nyimbo kiukweli imevuka border, nyimbo ina stream nyingi, ukiangalia ni nyimbo ambayo imenipatia viewers wengi kwa muda mchache, ni nyimbo ambayo imeniletea mashabiki wapya, ni nyimbo ambayo kwanza sikutarajia, ni ngoma ambayo kama kwanza mimi mara kwanza nilivujisha na imetokea watu kuipenda na sikutarajia kwa sababu sio ngoma ambayo ipo katika historia yangu. Kama ilivyo tu mimi naandikaga nyimbo kulingana na idea zangu tu. Kwa hiyo madirector ni wapo wengi. Kwa nadhani director yoyote ambaye itafika time ambapo nataka kushuti naye tunaua, ila madirector ambao wamenitafuta nataka kufanya kazi ni wengi, ila siwezi kumtaja ni director gani ambayo atakuwa rasmi kushuti, ila madirector wanitafuta ni wengi. Kwa ngoma ikitoka, director ambaye nitamchagua kufanya naye kazi ndio huyo watu watamuona.
Yanayoendelea ni sasa kwa Rolex ni makubwa, na wewe endelea kusalia nasi kila nyakati Ili tukusogezee nini anacho. Lakini siku hizi za karibuni yamezuka maneno mengi sana baada ya wewe kuonekana sometimes umepiga picha na Amber Lulu, lakini hivyo hivyo pia watu wanasema labda ni mfanyakazi mwenzie ama ni msanii mwenzie ambaye yuko naye kwenye kazi, kwa maana tushaona tayari mna ngoma mbili ambazo zishatoka na zilienda viral sana. Sasa Rolex mwenyewe tuambie ukaribu wako na Amber Lulu uko vipi, ili familia yako isiende kwenye mkanganyiko, maana wapo watu wa pande mbili ambao wanadhani ni mna date naye, lakini pia wapo watu ambao wanadhani ni msanii mwenzio na ni kazi inayowakutanisha kwa pamoja.
Mimi na Amber Lulu kwanza tumekutana kama wasanii before, tukaja kwa washikaji na tumeanza kufanya kazi pamoja. Mimi ni mtu ambaye nashare naye idea na nimemwandikia baadhi ya ngoma. Sio Amber Lulu tu, kuna wasanii kibao tu. Kwa hiyo kuishi vizuri na watu ndipo unapopata vitu. Kwa hiyo mimi wasanii wengi wananipenda, wananikubali sababu ya tabia yangu na tabia njema na tabia nzuri. Kwa hiyo ukaribu na mtu unategemeana na mimi mwenyewe naishi vipi na mtu. Na ndio maana watu wananipenda na kuwa close nao. Yeah, hakuna chochote ambacho kinaendelea mimi na Amber Lulu, ni washikaji tu. Ni watu ambao tunaaminiana kwenye kazi, tunafanya kazi pamoja. Hivyo bro.
Mnyama hizi huyu hapa mwenyewe anakuambia yeye na Amber Lulu hakuna kitu ambacho kinaendelea. Kwa hiyo wewe ambaye ulikuwa unaamini labda Rolex na Amber Lulu kuna kitu kinaendelea, achana nacho, twende tukafuatilie kazi za Rolex ili tujue nini ambacho anatarajia kukifanya hapo mbele. Kabla hatuja kwenda kumuuliza swali lingine, tumuulize tu hali yako ya mahusiano kwa sasa iko vipi? Sentensi fupi sana utujuze.
Mahusiano yangu mimi ananing'inia. Haeleweki. Hajulikani hapo huko wala huko. Yaani nipo nipo tu mimi mwenyewe.
Umemsikia Rolex yananing'inia, yana hang hang. Bana Rolex, sasa hizi hapa Tanzania kuna record label nyingi ambazo zinafanya mahiti, zina wasanii wanawapeleka viral, kuna kila kitu ambacho kinasababisha Tanzania kuwa na record label kubwa. Ikitokea umepewa nafasi ya kuchagua record label ya wewe kwenda, utachagua record label gani?
Mimi bwana kwanza sina mawazo ya kukaa record label. Mimi ni mtu ambaye kwanza napenda sana niendelee kuwaaminisha mashabiki zangu na kitu gani ndani yangu. Mimi sitaki kuonekana kwamba ni mtu ambaye nimekuja kubostua na lebo au nimekuja kubebwa na mtu fulani. Mimi ni mtu ambaye najiamini, nina uwezo wangu, nina kazi zangu, hata nakubali. Juzi nimeachia ngoma yangu na muda mrefu sikutoa ngoma, lakini watu wameaminia, watu wanaaminia uwezo wangu, kipaji changu. Kwa hiyo mimi napenda watu real wanipende. Naamini kwamba digital platform zangu mimi zitanipa pesa, digital platform zangu mimi zitanikuza kuwa mkubwa hadi kufikia hapo. Kama mambo ya lebo nitafikiria baadaye. Kwa sasa hivi bado sijafikiria lebo yoyote.
Sawa, ndivyo ambavyo anaweka utua hapo bwana Rolex. Lakini swali ambalo mashabiki zako na familia yako kwa ujumla huwa inataka kujua ni kwa nini Rolex anatumia muda mwingi sana kurelease ngoma baada ya kurelease kila ngoma. Kwa hiyo nafasi ya kuachia ngoma. Sasa hivi ngoma imetoka tarehe 3 Oktoba. Wanasema ama wanadhani itachukua muda mrefu sana kutoa ngoma nyingine. Shida ni nini Rolex, au mipango ipo vipi kuacha muda mkubwa sana wa kuachia ngoma?
Kama ulikuwa unaona muda mkubwa ambao nilikuwa nauachia, ilikuwa ni mara ya kwanza kama nilivyozungumza before. Kwa mwanzo nilikuwa na management, nilikuwa chini ya watu. Kwa hiyo nilikuwa na delay sababu ya management, mipangilio, wao ndio walikuwa wanapanga baadhi ya kazi itoke vipi, ifanye vipi, lakini nadhani wengi wanajua wanaonifuatilia kwenye digital platform. Nimeachia ngoma Where You Are, ina kama wiki 4 nadhani, ishatimiza mwezi. Imetimiza mwezi, tumetoa ngoma nyingine juzi, Sitaki Shobo. Kwa sasa hivi ni back to back. Tunachia ngoma, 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 ngoma hivyo, video video. Kwa watu wanaelewa sasa hivi. Kwa hiyo tofauti na mwanzo, kama walikuwa wanaona na kama muda mrefu sitoe ngoma, wajue kuwa nilikuwa chini ya watu na ndio maana nilikuwa nashindwa kuachia kazi. Ila sasa hivi tunachia kazi na watu wasikiliza, wanaaminia. Yeah.
Rolex pia anaweka utua hapo, lakini kwa sasa kila nyimbo ambayo mara nyingi nyimbo ambazo zinatoka zinakuja hata kama zikiwa za mapenzi, nyimbo fulani laini hivi, lakini lazima zigongwe filimbi nyingi, bati nyingi, kwa maana biti ya amapiano. Nadhani amapiano ndio ambayo inachangamsha game ya sasa, ama ni namna tu wasanii wetu wamezidi kuwa wavivu na kukosa ubunifu kwenye tasnia hii ya muziki?
Hapana, sio uvivu wala sio kukosa ubunifu, kwa sababu hata mpaka wanafanya mapiano inahitaji ubunifu. Ukizingatia mimi wimbo wangu wa Where You Are ni wimbo ambao umepigwa Afrobeat ambayo ina mapiano ndani. Ukisikiliza ile ngoma ni ngoma ambayo ina ujumbe wa mapenzi, lakini ukisikiliza ujumbe ambao umezungumziwa mule ni ujumbe ambao idea yake haijawahi kufanyika. Kama imefanyika sikumbuki. Lakini mpaka naamini watu wameipenda, imevuka boda, ni idea mpya imekuwa masikioni mwa watu. Ina maana wameipenda.
Na ina vitu vya mapiano ndani. Kwa ina maana kikubwa tunahitajika kufanya mziki mzuri. Tuhaijalishi umefanya mapiano, haijalishi umefanya bongo flava. Kuna watu wanafanya bongo flava na mbona zinaenda, wanafanya kwa idea nzuri. Kuna watu wanafanya bongo flava na haziendi. Kwa hiyo inategemea na mwenyewe utunzi wako umeuandaa vipi ili watu wakupokee, wapende kazi yako basi. Haijalishi unafanya mapiano ama ufanya mapiano. Hivyo kikubwa ni mziki mzuri.
Umesema hapa kabla kwamba una collab mshirikisha Nenga kwamba linaweza kukatoka kabla mwaka hujatamatika. Je, hii ni collab ambayo iko ndani pekee ni kubwa ama kuna collab kubwa zaidi ili tufungie mwaka kwa baraka?
Kolabo zinakuja ni nyingi, zipo kolabo nyingi ambazo siwezi kuziweka public, ila kolabo zipo ni nyingi, na mimi napenda sana kwanza kuachaga kazi zangu kabla ya kolabo, sababu makolabo nishaachia mengi sana, kwa sababu hata mpaka naachia ngoma yangu ya Where You Are, watu wengi sana walikuwa hawajaamini kama kwa kipindi ambacho nilikuwa nimekaa muda mrefu kama nitakuja kuachia ngoma ambayo nitakuwa mwenyewe. Waliamini nitakuja ngoma ambayo nipo na kolabo, lakini wamekuja kushangaa nimetoa ngoma ambayo niko mwenyewe. Na ndio maana nimeachia ngoma za kwangu mwenyewe mbili, nimeachia Where You Are, nimekuja nimeachia tena Sitaki Shobo, ni ngoma ambazo niko mimi mwenyewe, mimi kama mimi. Kwa hiyo nataka watu waendelee kuamini uwezo wangu, kolabo zitakuja, kolabo ni zipo, nitaziachia. Ila sasa hivi waendelee kunisikiliza kwanza mimi ili wazidi kuniamini, wazidi kuona uwezo wangu. Maana nadhani uwezo wangu ulikuwa watu wanadhani kama unabebwa sana na watu, kwa sababu watu ambao nilikuwa nafanya nao kolabo, mimi nilikuwa pia nawaandikia hizo nyimbo. Verse zote nilikuwa naandika mimi. Hakuna mtu ambaye alikuwa anafanya collab na mimi afu verse anaandika yeye. Yeah.
Watu wanasema miongoni mwa kolabo nyingi ambazo alizifanya, vesi nyingi huwa kaziandika yeye. La sisi itabidi tumuulize swali moja tu. Kwenye ngoma ya Where You Are ambayo imeenda viral sana, ni vesi gani ambayo hata wewe ukiisikia sasa hivi unasema mimi Rolex niliandika hii kitu?
Na misi kuulizwa nimelalaje au nimeshindaje, japo hata SMS. Hapo bro nimeandika kiukweli, kwa sababu hata mimi mwenyewe wakati naandika hiyo nyimbo sikufikiria chochote, yani nilijikuta tunatoka na hiyo idea nimeandika. Lakini baadaye nilipokuja kuona wimbo umewagusa watu, ndo nikaja nikakaa chini nikatathmini, nikatafakari, hii kwa nini watu wanapenda sana hii verse. Nikaja kupata jibu kwamba ni wimbo ambao umegusa sana maisha ya watu, afu kiangalia ni vitu ambavyo kweli vipo, watu wanamisiwa kuulizwa wamelalaje, wameamkaje, SMS, haijalishi kwamba ni mpenzi, pengine mtu anatamani hata mama yako pia akutafute, ndugu yako, bwana vipi hali yako inaendeleaje? Kuna watu hawapati hivyo vitu, au sio bro? Kwa katika maisha hivyo vitu vipo. Kwa mimi nadhani ni verse ambayo imegusa sana jamii, kwa ni verse ambayo kwangu mimi naipenda sana hiyo. Naona nimefanya kitu kikubwa katika hiyo ngoma.
Kwenye TikTok na kurasa mbalimbali za social network kwa maana Instagram sambamba na Twitter, hiyo verse ilitembea sana kama challenge na watu walidhani kwamba sometimes watu wako wa karibu wanaweza wakakupa motisha ya kupambana kutokana na kukuuliza kazi imeendaje, umeshindaje, umefanya vipi. Tukuulize tu swali la mwisho, japo itakuwa private kwako. Wanasema Rolex tunamuona muona tu, lakini umri pia umeenda. Ni vipi Rolex katika upande, labda ana watoto ama ana nini ana nini? Wajuze tu wana familia wako na mashabiki zako kwa ujumla. Hali yako iko vipi? Una watoto? Umri umeenda baba.
Mimi mtoto ninaye, na mtoto mmoja.
Wa kiume au wa kike? Tuambie jina lake.
Na mtoto wa kike, ila jina lake siwezi kulitaja. Ila na mtoto wa kike.
Wewe ambaye unamfuatilia Rolex, jua kwamba mchizi tayari ana mtoto tena wa kike. Ipo siku ikifika wakati atamuonyesha. Kwa kutamatisha tu, Rolex atuambie neno lake la mwisho kwa mashabiki zake na familia yake kwa ujumla katika kuumaliza mwaka na namna gani anakwenda kuanza mwaka 2024.
Mwaka tunaenda kumaliza na kazi kama hivyo ambavyo tayari tushatoa Where You Are, tumetoa Sitaki Shobo. Mimi nadhani tunakuja kumaliza na video zao tu. Video zao ndio ambazo zitakuja kufunga mwaka, and then mwakani tutakuja na kazi nyingine, maana tuwezi tu kukurupuka, siwezi kukurupuka tu nikawa naachia kazi juu ya kazi, kazi juu ya kazi, hapana. Lazima nimalize kimoja nifuate kingine, kwa sababu ukizingatia sasa hivi niko mwenyewe, siko na management, niko najiongoza mwenyewe, kwa napambana mimi mwenyewe. Kwa hivyo watu tusubiri kuona video zake za hizo nyimbo ambazo tayari nishazitoa before, and then mwakani tutakutana na kazi zingine. Sasa hivi sina tena project nyingine ambayo naweza kaitoa zaidi ya hizo kazi mbili ambazo nishaziachia.
Nilisahau swali moja na ni vyema nikakuuliza, Sitaki Shobo kuna kabiti fulani yani kako vibe fulani hivi kwenye Sitaki Shobo, na watu wanatamani kujua unyama ule aliutengeneza nani?
Unyama ule kaufanya mwanangu Pro Maker, Pro Maker on the beat. Pro Maker ni mwanangu ambaye namkubali sana na muappreciate, ni dogo ambaye Kiukweli mimi nimemtoa chini, afu mwenyewe hajatarajia kama mimi naweza nikamwamini, kama naweza nikafanya naye kitu kikubwa, lakini ni dogo ambaye before nilikuwa nafanya naye kazi, afu nyimbo zangu nazichukua nahamisha na data nazipeleka kwa kina Gachibi, kwa kina nani, kwa kina nani, lakini mwenyewe alisemaga bro, ipo siku utaniamini, tutafanya kitu kikubwa tu. Kweli hadi wimbo wangu wali ung'ang'ania, akaniambia bro, ngoma acha niimalize mimi. Kweli mimi niko siamini, nikamwambia poa imalize. Kama itakuwa vizuri nitaiachia, kama itakuwa vizuri nitaenda kurudia mixing. Lakini Promeka kiukweli namshukuru, alifanya kitu kizuri. Na hata sasa hivi ngoma yangu yote akifanya Promeka ni mtu ambaye nimetokea kumwamini na muachia. Hata ngoma yangu mpya Sitaki Shobo amefanya mixing, mastering, kila kitu, vocal amefanya yeye. Kwa ni mtu ambaye nipo naye bega kwa bega, ni mtu ambaye ananitengeneza kiukweli, ananifanya nakuwa Rolex mpya, ananifanya nakuwa katika sehemu nzuri sana. Appreciate for yeye.
Big time kwa yeye ambaye umeendelea kusalia nasi mpaka wakati huu. Rolex naye ndivyo ambavyo anahitimisha hivyo. Mimi ni Ismail Mshana na hii ni Didas TV. Nyuma ya kamera yuko Nelly Milo ambaye amekufanya unavyoviona viwe. Lakini nikukumbushe tu unaweza kutembelea kurasa yetu ya YouTube ukasubscribe, share, like na kucomment ili uwe wa kwanza tu kupata taarifa na uendelee kuwa mwanafamilia wa Didas TV mpaka wasaa mwingine. Hala.